Ya bonge moja la game ambalo nahisi watu wengi kama ni gamer utakutokea kulikubali sana. Hili ni God of War: Chains of Olympus. Ni bonge moja la game ambalo lina action kalikali na grafiki moja ambazo zinatisha sana. Yase, basi moja kwa moja nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukalidownload. Ni rahisi sana kwa sababu tayari tuna website yetu na hili game lina comprise kama 1 GB.2, lakini mimi nina game ambalo lina MB 500 kwa sababu nilidownload compressed, lakini sikushauri download compressed. So nimekuwekea game ambalo lina GB 1, udownload OG kabisa ili usipate shida. Ni bonge la game kama unavyoona mzee baba, yaani utaenjoy humu, utacheza uchezavyo na kuna madude kama haya kama unavyoyaona mzee baba. So kitu cha kwanza kabisa ambacho nakuomba mtu wangu wa nguvu, mdau wa nguvu, bwana, naomba support yako kwa sababu hizi kazi ni kusapotiana. Unaposubscribe unaweza kunisupport ya tunasapotiana kama hivyo. So naomba ushuke hapo chini kwenye alama ya subscribe uweze kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata update za game siku yoyote na muda wote ambapo nitakuwa ninatoa gaming. So moja kwa moja tuende jinsi gani unaweza ukadownload. Kuna link ipo kwenye comment ya website yetu ya Jodazo. So utaingia hapo then utakutana na maelekezo yote ya game hili hapa kuhusiana na kila kitu kimeelezwa hapa. So utaangalia vitu mbalimbali, utaangalia jinsi gani game lilivyo, lakini pia utaangalia requirement za simu yako ambayo unabidi udownload. Yani tunashauri simu iwe kuanzia RAM 2. So kuna link hiyo uliyoiona hapo nimeiweka pamoja na neno, uta click then itakuleta hapa, then utaingia kwenye hizi best PSP games, utaingia kwenye God of War Chains of Olympus, then ndio hii hapa, uta download hapo. Na ukidownload kama nilivyokuambia, faili lina MB 1.2, usije uka download data ambazo si za kweli. So make sure unapo download unaangalia size ya file. Baada ya hapo ya kudownload, kuna jinsi ya kureset na kuinstall. Hii ni kawaida, unainstall kama PSP games za kawaida, na nitaandaa video inayoelekeza jinsi ya kuinstall PSP games ambazo zina ISO moja na zile ambazo zina data na texture. So be prepared na kisha una subscribe ili uweze kuwa mdhamini wetu wa kwanza. So kama unatumia simu hakikisha ina RAM 2 kuendelea, pia iwe ina GB 2 free, yani ambazo hazijatumika. Na PC hivyo hivyo ina RAM 2 kuendelea na ina support Windows 7, 10 na 11, kwa sababu hizi games unaweza ukazicheza kwenye PC, na nitaandaa video za jinsi ya kucheza kwenye PC. Baada ya kumaliza kudownload, utarudi kwenye ZArchiver ili uweze kuextract. Sasa mimi nilikuwa nishali extract. Utaingia kwenye device storage, then utaenda kwenye upande wa sender, utaingia kwenye sender then utaangalia. Sasa hapo utaenda kwenye faili ambalo wewe una game lako lipo. Mimi lipo kwenye sender, ndio maana nimeingia hapa. Sasa ngoja nifute ili hapa ambalo nishali extract ili tu extract upya uko unaona. Sasa game langu ndio hili hapa zipo ambalo bado halija open. Nitaingia hapo then ita extract here, uta extract here hapo hapo. Kama umeweza extract utabonyeza icon ya ku extract ili extract kwenye sender. Lakini kama una folder lako la PSP unaweza ukaenda ku extract kule, lakini mimi napenda ku extract hapa hapa kwa sababu folder langu la PSP lipo hapo juu kama ulivyoliona. Ya ukasubiri process ya ku extract iishe ili game lako liwe successful compressed. Ya baada ya kumaliza hapo utarudi sasa kwenye game, kwenye PSPP emulator ili uweze kutest kama game lako lina play.
Naweza tumia kitoka au? Si utumie kitoka wewe.
Ya bwana, nikukumbushe tu kusubscribe kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Download. Umesha.
So make sure unapoangalia video una subscribe, una like na kushare kwenye channel yetu ya JODAZO TV. Ya baada ya hapo sasa utaingia utabadilisha language kama language inakusumbua, lakini kama umezoea it's okay, unaweza ukaenda. Then utakuja kwenye games, utaingia kwenye browser ukalitafute folder ambalo ume extract, then utalitafuta hilo folder na uta allow. Ukisha allow game itatokea, utalifungua kama hivyo. Ukishafungua basi hadi hapo unaweza ukacheza na ukaenjoy game lako la God of War. See you to the next video.